Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kuangalia ufafanuzi katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC, na linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana nasi katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Ufunuo wa Imani kwa ajili ya mafundisho yetu ya nyuma na ya mbele yatakayofuata. Facebook, Instagram na YouTube tunapatikana kwa jina la Ufunuo wa Imani. Ufafanuzi wa Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Pointi yetu ya msingi ipo hapo kwenye dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, kwa sababu wengi wao wanatafasiri eneo hilo vibaya. Tudumu katika dhambi? Mara nyingi tunakurupuka na maandiko na kutaka maandiko yaseme mawazo yetu. Si sawa hata kidogo. Tabia kunukuu andiko kisha unaelezea hisia na mawazo yako juu ya hilo andiko ni matumizi mabaya ya maandiko, na yameleta mkanganyiko na sintofahamu katika jamii kubwa ya waamini. Moja ya sababu baadhi ya waamini kamwe hawatamuelewa Mungu ni kwa kuwa wanapenda kudhania badala ya kusoma maandiko ya Biblia kwa umakini mkubwa. Hatuelewi maandiko kwa kudhania kuwa yanasema hivi au vile. Maandiko yanaeleweka sawasawa tunapoyaacha yajieleze yenyewe. Kudhania au assuming ni ugonjwa mkubwa sana, unapaswa kupona. Kwa mfano, Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Wengi hawapendi hata kuliona au kulisikia andiko hili. Linakanyaga sana mtazamo wao kuhusu Mungu. Wana Mungu kwenye fahamu zao, ambaye kadri watu wakizidi katika dhambi alizidi au anazidi katika ghadhabu na malipizi. Hawapendi kuanzia na mstari huu katika muktadha, kuhusisha pia pamoja na maandiko mengine katika mjadala wa Paulo mtume. Wanarukia Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi zaidi? Na kwa sababu wanadhania Warumi sura ya 6 inaongelea sisi kupambana kuwa watakatifu, basi wanaharibu uhalisia wa hilo fungu kabisa. Kwa mfano, Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Hiyo ni Warumi sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Paulo tayari amekwisha weka msingi, ameshafungua kwa kusema neema inazidi pale ambapo dhambi zinazidi. Wengine watasema, kwa hiyo sasa unasema tunapaswa kuendelea katika dhambi ili neema izidi? Paulo hakusema hivyo, na mimi sisemi hivyo. Huna haja ya kuiwekea au kuniwekea maneno. Paulo alikuwa tu anafundisha kweli ya kiroho. Neema inazidi dhambi inapozidi. Lakini ni kama leo naposema Mungu kamwe hamwachi mwamini, mtu mmoja anasema, kwa hiyo unasema mwamini anaweza ishi vyovyote kwa kuwa Mungu hamwachi? Sikusema hivyo.
Mimi siye Mungu aliyekufa kwa ajili ya wanadamu. Mimi siye Mungu aliyeahidi hata kupungukia kabisa na kamwe hata kuacha. Nimetamka tu kweli ya kiroho au a spiritual fact. Sasa angalia namna Paulo alivyojibu. Sisi tulioifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Ajabu kabisa. Walikufa lini? Mtume Paulo anasema waamini kiuhalisia wamebatizwa katika mauti ya Kristo. Hii ni hakika na sio kauli ya kimwili. Hakuna anayesoma hapa alikufa kimwili pamoja na Kristo pale Golgotha. Huu ni utambulisho wa kiroho. Tuliunganishwa kiroho katika mauti yake. Kristo alipoifia dhambi, nasi tuliifia dhambi. Ni utambulisho mmoja, ubatizo au kuunganishwa katika mauti yake. Paulo hajatukata sisi kujaribu kufa, wala hajataka kusema pambana kufia dhambi. Jidhaminishe mwenyewe ufe kwa kadri au kwa habari ya dhambi, funga na kuomba uifie dhambi. Hapana, isipokuwa amesema mmekufa, mmeifia dhambi. Hii ni ya kiroho. Tumekufa kwa habari ya dhambi, ni asili yetu katika Kristo, siyo mapambano ya kuifia dhambi. Huu ni ukweli wa kiroho, ni uhalisia wa mwamini ndani ya Kristo. Ni kweli ya kiroho inatangulia kabla ya mwenendo katika mwili. Kabla mwamini hajatenda kitendo chochote kile, anaitwa na kutambulika kama mfu kwa dhambi. Hana asili ya dhambi ndani yake, hawezi kuzalisha dhambi wala hawezi kutenda dhambi katika hiyo asili aliyomo katika Kristo. Dhambi yoyote mwamini akitenda ni matokeo ya ushawishi unaotoka nje na sio kutoka kwa roho au asili mpya inayokaa ndani yake. Hivyo hatujaribu kufa, hatupambani kufa. Sisi ni wafu kwa dhambi, tumeifia dhambi, tumekufa kwa habari ya dhambi. Hii ni fakti ya kiroho. Sasa angalia hapa Warumi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 13. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kwa walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki. Unaona hapa ndio wajibu wetu unapoingia sasa, ambapo tunajua sisi ni wafu kwa dhambi. Tujihesabu sasa kuwa wafu kwa ajili ya dhambi, tujione hapo na kutembea hapo. Uhalisia huu utafanya tujitoe wenyewe viungo vyetu kwa Mungu na si kuwa watumishi wa dhambi tena. Maana yake kuvitoa viungo kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi ni matokeo ya kutojihesabu kuwa mfu kwa habari ya dhambi, sawasawa na asili mpya uliyoipokea katika Kristo. Hivyo wakati ambapo au kwa kuwa ni wafu kwa asili ya dhambi kiroho, tunafanywa au tunafanya hilo kwa mtembeo katika mwili. Ni rahisi kama kumwambia mfalme atembee kama mfalme. Hatembei kujaribia kuwa mfalme, yeye ni mfalme, anatembea kama alivyo mfalme. Hii ndio sababu dhambi haitatawala juu yako, kwa sababu ya kuifia kwako kiroho kwa njia ya neema. Tunahitimisha kuwa mtu anaishi kulingana na asili yake ya kiroho. Utawala juu ya dhambi sio jambo la hofu ya kwenda motoni, hofu ya kupoteza kuingia mbinguni, hofu ya kukataliwa ama kutupwa nje na kadhalika. Hizo hofu zote ni dhambi. Hofu haitokani na Mungu, hofu siyo ya Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Kwa kuwa mkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tunatawala dhambi tukiwa tumejawa na uhalisia kuwa tumeifia dhambi.
Sio kupambana au kuomba, kufunga, kukemea au kuifia. Sisi ni wafu kwa habari ya dhambi. Tunajihesabu na kujitambua hivyo na kutembea katika uhalisia huo. Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Naamini umebarikiwa na ufafanuzi huo wa Warumi sura 5 mstari wa 20. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios kutoka kanisa la Kainos Creation Church, na imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.